Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah. Tayib, naendeleaje?
Tayyib, walillahi alhamdu.
Naam, naam, shukran. Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, kimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, watukufu Waislamu mnaoendelea kufuatilia darsa letu la kitabu Riyadhu Salihina, tukiwa katika hadithi tukizungumzia katika vita vya Tabuk, na tukiwa katika hadithi ndefu ambayo tunaichukua vituo kwa vituo, na leo biidhnillah tabaraka wa taala taendelea pale ambapo tumeishia siku hiyo ya jana. Takuwa sio wazungumzaji warefu, ila tu tuweze kumwachia shekhe nafasi aweze kutuongozea darsa. Karibu shekhe.
Shukran, barakallahu fika. Naam, wapendwa watazamaji, wasikilizaji wetu wa bustani zilizojaa katika kitabu ambacho kinaitwa kitabu Bustani za Watu Wema. Karibuni tena, tukimwomba Allah tabaraka wa taala afya, sauti nzuri, maneno mazima yatakayoingia katika vifua vyetu sote pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi yuwaffiqu ibadahu likulli khairin wa fi kulli khairin. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, muumba wetu na Bwana wetu mwenye kuendesha maisha yetu. Hatuna ujanja ila Allah akitaka, hatuna nguvu ila kwa kutaka kwake Allah jalla jalalu. Yeye ndiye huwajalia waja wake wanaomtafuta, wanaomkimbilia kila la kheri, anawajalia uwepesi katika mambo mazito. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nikishahidilia kwa moyo wangu, nikitamka kwa ulimi wangu, kwa ukweli, kwa ikhlasi, kwamba hakuna yeyote anafaa kuabudiwa kwa haki, kukimbiliwa, kuliliwa, kutegemewa ila Allah peke yake. Wa ashhadu anna habibana wa nabiyana wa uswatana wa qudwatana Muhammadur Rasulullah. Na nashahidilia pia kwa ulimi wangu baada ya moyo wangu kwamba hakika mpenzi wetu, mwalimu wetu, mfano wetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, Muhammadun ni Rasulullah, Muhammadan Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha lihadhihi al-umma. Nazidi kushahidilia kwamba na nakubalisha kwamba alifikisha ujumbe wa Allah jalla jalalu kwa ukamilifu hadi Allah akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Ukamili wa mafundisho, lakini fahamu inakwenda inaongezeka kutokana na miaka na karne zinazofuata mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo salatan wa salaman alayhi wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa ashabihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Vile vile rehma na amani ziwaendee familia yake takatifu wote waliomwamini wakafa Waislamu waumini wazuri, na masahaba wake waliomwamini wakafa Waislamu wazuri waumini wazuri, na wote hadi leo hadi kesho yaumul qiyama watakaokuwa wote katika imani na matendo mazuri. Allahumma ja'alna minhum ya arhamar rahimin. Tunakuomba Mola wetu mwenye rahma utujalie tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli wa nafsi, wa nyoyo, kwa ukweli wa maneno na matendo. Falyawma biidhnillahi tabaraka wa taala sanajtahidu liitmami hadha alqisma alakhir. Leo inshallah tutajitahidi tutimize kipande cha mwisho cha hadithi yetu tukufu, kisa kikubwa sana katika visa vinavyoleta mafunzo mengi. Baada ya kwamba siku 50 zimeenea kama alivyosema sahaba mtukufu Kaab, akasema zilipoenea siku 50 mimi nilienda juu ya nyumba, nilipanda juu ya nyumba. Akasema thumma sallaitu salata alfajri sabaha khamisa lailata alladhi ala dhahri baitin min buyutina. Nyumba zao sio kama zetu, wakati ule zilikuwa zinajengwa juu mpaka chini, kote zinafunikwa. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kukaa juu ya nyumba. Mtu asishtuki akasema vipi sahaba alipanda juu ya nyumba? Ni nyumba za wakati ule walikuwa wanaziezeka kwa matope, kama vile nyumba zingine zinajengwa hazina mabati, ni simenti kule juu, dali ambalo linazuia nyumba yote, hakuna bati au majani wakati ule. Basi yeye akasema, kisha nikaswali salata alfajiri, nikaswali sala alfajiri asubuhi ya siku ya 50, sabaha 50 lailatan ala dhahri baitin min buyutina, moja katika nyumba zao. Anasema moja katika nyumba zetu nilipanda, nilipomaliza kuswali, fabaina ana jalisun ala alhali allati dhakara Allahu minna, dhakara Allahu ta'ala minna, katika hali ile ya huzuni, katika hali ile Allah alitaja kwamba ardhi kwa upana wake imekuwa finyu. Ili tamko liko katika aya tutakazosoma inshallah baadaye. Baada ya kwamba walikuwa katika dhiki kweli kweli, hawajui watasamehewa wala hawatasamehewa. Qad daqat alayya nafsi wa daqat alayya al-ardu bima rahubat, nafsi yangu kifua kilikuwa kipana kikawa kifinyu, kama vile mtu anashindwa kupumua, na vile vile ardhi kwa upana wake ikawa ni Tadhani niko jela, nimefinywa baina ya kuta za mita 1 au santimita tu kidogo, hawezi hata kutikisika anavyosema. Hali ilikuwa ni ngumu ya kinafsi. Sami'tu sauta sarikhin, nikasikia sauti ya mtu. Sarikhun ni mtu anasukuma sauti kwa mbali sana, na sauti inakwenda haraka kwa kasi kubwa. Au fi ala sal'in yaqulu bi a'la sauti, sauti ile niliyoisikia nasema ilikuwa inatokea juu ya kimlima kinaitwa Sal'i pale Madina. Huyo mtu alipokuwa anapiga kelele alikuwa ananiita, yaqulu bi a'la sauti, alikuwa akisema kwa sauti yake kubwa, ya Ka'bu ibn Malikin, ya Ka'bu, ya Ka'bu ibn Malikin, ewe Ka'bu mtoto wa Maliki, abshir, na habari njema, bushra ni habari nzuri, habari nzuri ya kufurahisha. Aliposikia sauti, amesikia maneno kayafahamu, akashtuka tu mara moja, fakharartu sajidan, pale pale akasujudu sijida ya shukrani. Hakungoja kujua nani kanita, imekuwaje. No, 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 hapana. Furaha kama hii ilikuwa inasubiriwa siku 50. Mtu hajui kwamba ni mtu wa ghadhabu, ameshakasirikiwa na Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu asikie sauti inamwambia maneno ya yale alikuwa anayataraji. Basi kila mu'min kitendo cha kwanza sio asante sana Mungu, merci beaucoup, shukran, thank you God. Hakuna hayo, ni mambo ya kibinadamu. Kwa Allah ni sijida kwanza ya shukrani. Hii ni suna kubwa sana Waislamu lazima tuwe nayo. Ukiambiwa habari nzuri, ukiweza habari nzuri, ukipata habari nzuri, mambo mazuri ulikuwa unataraji, kwanza msujudie Allah subhanahu wa ta'ala, unamshukuru pale kwenye sijida na unamsifu kwa sifa zake takatifu. Wa araftu annahu qad jaa farajun, niliposikia vile jamaa ananiita, kasema ha, faraji manake ufunguo wa matatizo yetu umekuja, kheri zimeshuka. Lakini hebu kidogo, faadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annas bitaubati llahi azza wa jal, bitaubati llahi azza wa jalla alaina. Na pale pale faadhana Rasulullah, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia watu waliokuwa wameswali naye swala ya alfajri, bitaubati llahi azza wa jalla alaina, kwa msamaha wa Allah jalla jalalu. Azza ni mtukufu, wa jalla na heshima. Mtasikia wafalme wa Kiarabu walishajiwekea matamko ya utukufu, kwambia sahibul jalala, ndio jalla hii, sahibul jalala manake bwana mkubwa wa heshima zote zile kubwa kubwa kule katika nchi zao. Bas fadhahaba nnasu yubashiruna, na watu wakachangamka, walikuwa hawatusemeshi, tukiwasalimia hawajibu salamu wala hawatuangalii, nuksi kabisa, yani mjini walikuwa hawatutaki kutusikia. Basi watu wale wale waliposikia Mtume sallama anatoa habari njema kwa wale watu watatu, Kaabu na jamaa zake wale wawili, basi watu wakaambiana ambiana na wakatuletea na sisi habari, yubashiruna na mimi na Hilali na Murara. Katika kufanya utafiti nimekuta sio Marara, ni Murara, kwa sababu Marara ni kiungo kiko katikati ya matumbo, kinasaidia kufanya vyakula wakati mwingine visagike vizuri, lakini kakitu ka uchungu.
Na Murara yote ni katika murra, ni moja katika mambo ya uchungu. Sasa wazazi waliomwita Murara, maana yake kuna wazazi wanaitaga watoto mafumbo, majina mafumbo kwa raha walizozipata katika maisha au tabu walizozipata. Nisisahau zile raha, asisahau zile tabu, anamwita mtoto wake Taabu. Furaha. Na Waarabu ni hivyo hivyo kama wanadamu wengine, sio Waswahili peke yao au kwingine. Basi anaendelea kutuambia hapa Bwana Kaab, anasema fadhahaba qibala sahibayya bashirun, wakawafuata watu wanaopeleka habari njema jamaa zangu wawili hawa nimetoka kuwataja hapa. Warakada rajulun ilayya farasan wasaa sa'in min aslama qibali wa awfa ala aljabal. Jamaa mmoja akapanda juu ya farasi. Rakadha ni kupiga, unaona wale makoboys wale au wapanda farasi, akishafika juu anapiga miguu kwenye farasi ili iondoke kwa kasi. Warakadha rajulun, unaona anakwenda kwa nani? Ilayya, akaja kwangu na farasi huyo. Alipofika kutoka kwenye kijiji kinaitwa Aslama, maanake ni mmoja katika watu wa pale Madina. Wa aufa ala aljabali, lakini huyu anakwenda kwenye mlima kusema wa kana sautu asra'a min alfarasi,
Ananiambia hakuna, akaniita wallahi bwana, akapiga fimbo na.
na yeye alikuwa anakwenda kutaka aniambie sauti kwa sauti kubwa ambayo yule jamaa ameshatangulia aliyepanda kwenye ule mlima, sauti yake ilikuja kwangu haraka kuliko huyu jamaa aliyepanda farasi kunifuata nyumbani ili anieleze habari njema. Falamma jaani alladhi sami'tu sautahu yubashiruni naza'tu lahu thawbayya fakasautuhuma. Yule jamaa alipofika tu kwa Kaabu anamueleza mambo yote na nini kwa furaha, basi Kaabu alikuwa na nguo mbili amezivaa pale pale, akazivua akazimvika yule jamaa yake kwa furaha. Fakasautuma iyahu bibasharatihi wallahi ma amliku ghairahuma yawma idhin, na wallahi anaapa kwamba sikuwa na nguo zingine ila zile mbili. Sasa alifanyaje tena kusudi apate nguo za kuvaa? Naye shavua zile akamvika jamaa yake kwa furaha. Manake kama yule mtu anakuja kupa habari, ulikuwa unamnyanyua, unaonaga watu vile wanafurahia katika michezo na nini, wananyanyuana. Na yeye sasa aliona nisimnyanyue, akavua nguo zake akazimvika. Kisha akasema wasta'artu thawbaini falabistuhuma, kisha nikaenda kuazima nguo mbili zingine nikazivaa. Wantalaqtu ataamamu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nikakimbia haraka na ataamamu, maana namkusudia Rasulallahi, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Bas alipofika pale anakuta watu sasa, yatalaqani nnasu faujan faujan yuhanniunani bitaubati, nikakutana na watu makundi kwa makundi, na wao wamefurahi, masikini ya Mungu. Kumbe zilikuwa nyoyo za mapenzi zinasikitikiana. Ndivyo inakuwa katika mapenzi ya ukweli. Masahaba Mtume sasa hawakuwa na unafiki. Leo mnaishi na watu unadhani ni wazima, asubuhi munakuwa rafiki, jioni unasikia kumekuwa wadui. Kuna sababu gani? Basi tu shetani wake kampanda, au usutwa, uongo, nini, uchonganishi umepita katikati bila sababu yote. Kuna watu kazi yao ni kuchonganisha, lakini hao maswahaba Mtume sasa hawachonganishwi na mtu, kwa sababu walikuwa na ilmu na imani na msimamo, wanazo akili zao timamu. Sasa watu wanaodanganya danganya ovyo ni watu ambao imani zao dhaifu na pia ilmu dhaifu na misimamo yao dhaifu. Kwa hiyo hapa kwamba Watu wamefurahi sasa, wale walikuwa wakimnyima salamu wanampokea. Unajua walimwambia nini? Wayaquluna li, walikuwa wakiniambia litahanika taubatullahi alaika. Tamko litahanika katika lugha ya Kiarabu, kuna lugha zingine zina matamko ambayo kwetu hatuna, au pengine yapo yanafanana na haya ha? Lakini yote ni kama vile kumpa hongera bwana, toba ya Allah kwako, hongera kwa tauba. Kama unamwambia mtu hongera kwa harusi, hongera kwa furaha, hongera kwa kazi, hongera kwa maisha mazuri. Na wao wakamwambia hivyo, basi tauba ya Allah bana iwe na wewe kabisa katika maisha yako. Hatta dakhaltu almasjida, akaingia msikitini sasa, pale hana wasiwasi. Fa idha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jalisun hawlahu nnasu, nikamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mjumbe wa Allah, na pembeni yake wamejaa jamaa, watu wengi wako pale pembeni yake. Faqama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, mmoja katika watu walikuwa pale msikitini alikuwa ni huyu sahaba Talha. Talha huyu radhiyallahu anhu ni katika mashujaa wakubwa katika Uislamu, ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yeye hakusubiri yule Kaab afike kwa Mtume sema, akamfuata kule na kumpa mkono akamkumbatia Kaabu, mabruk bwana, umepata kheri nyingi sana kutakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukubaliwa toba yako na Allah jalla jalaluhu. Bas anasema Kaabu, nikamuona Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwilu hata safahani wa hannaani. Yuharwilu maana yake, mnaonaga kule Maka pale wakati wa Safa na Marwa, harwala ni mwendo wa kasi kidogo, sio kutembea polepole wala sio kukimbia. Mtu anakuwa kama mchaka mchaka hivi, ndio harwala ile. Na ile ni moja katika suna za pale Safa na Marwa, wale ambao hawajaenda Maka wajue hiyo. Na yeye Kaabu akamwonyesha furaha, akamkimbilia katika kukimbia kidogo kama huku, akampokea akampa mkono na nini, na akamwambia mabruk bwana, umejaliwa. Bas falamma sallamtu, no, anasema hatta safahani wa hannaani, wallahi ma qama rajulun min almuhajirina ghayruhu. Akatizama kushoto na kulia, wa muhajiruna walikuwa pale, hakuna aliyemfanyia kisa kama hiki au kitendo kama hiki kizuri cha mapenzi ila yeye mwenyewe Talha. Fakana Ka'bun, Ka'bu alikuwa katika maisha yake yaliyobaki, la yansaha li Talhata, hakuwahi kumsahau Talha kwa kitendo chake kile cha furaha hadi kufa. Lazima kila aliyetendewa wema, japo si vitu. Kwa sababu ulimwengu wa leo watu wanapenda vitu. Ukimpa mtu noti, ukimpa mtu gari, ukimpa mtu nyumba, shamba, hapo ndo anakuona mtu wa ajabu sana, kumbe umempa fitna tu na mitihani. Lakini mapenzi mazuri sio vitu. Vitu vinakuja kuzidia tu, lakini mapenzi ya kweli ni utu, heshima, mapenzi ya kuishi kwa uchungu, furaha, furaha, pana kukwepana katika matatizo na kuwa pamoja wakati wa starehe. Qala Ka'bun, anaendelea kusema mwenye kisa chake yeye mwenyewe Ka'bu anatuhadithia kwamba falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilipomsalimia nikamtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ar-rasul akajibu, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-sururi, na ar-rasul sallama wana msifu kwamba alikuwa akifurahi, Uso wake unatoa nuru kama nusu ya mwezi, vile mwezi unakuwa unang'ara, unatoa nuru. Na vile vile akikasirika, uso wake ulikuwa unajaa damu kwa ukali na sauti, kutokana na kisa ambacho kimetendeka au kinakusudiwa kutendeka katika ubaya au katika maovu mjini kwake. Kaabu anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yabruqu albaraq, umeme yani mng'aro, yani anang'ara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Mina sururi. Akamwambia, abshir bi khairi yaumin marra alayka mudh waladatka ummuk. Bwana Kaab, furahia siku ya leo, furahia, abshir, furahia siku ya leo, bikhairin, kwa kheri nyingi. Leo yao bikhairi yaumin marra alaik, bikhairi yaumin marra alaika, kwa kheri nyingi zimekupitia leo toka hujazaliwa na mama yako. Mudh waladatka ummuka, hujapata kheri kama za leo. Hata ulikuwa umemiliki, hata ulikuwa na furaha huko nyuma, hakuna furaha kubwa kama hii ya leo ya kutakaswa na kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu, Kaabu akamuuliza, ya Rasulullah, amin indika ya Rasulullah, amin indika, ni msamaha kutoka kwako ya Rasulullah, ewe mja, ewe mjumbe wa Allah. Am min indillahi, ana hamu ya kujua ni yeye rasuli mwenyewe ndiye kamsamehe au ni Allah kutoka zaidi ya mbingu ya saba. Qala, Mtume sasa akamjibu, la, sio kutoka kwangu, bal min indillahi azza wa jalla, bali ni kutoka kwa Allah jalla jalalu, mtukufu na mbora. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anarudi na kusema Kaabu kwamba idha surra, akifurahi, istanara wajhuhu, uso wake unang'ara, unatoa nuru, hata kaanna wajhahu qit'atu qamarin, tadhani ni kipande cha mwezi tarehe 13, 14, 15. Wa kunna naarifu, na tulikuwa tukijua, kuna naarifu dhalika minhu, tulikuwa tukimwona akiwa hivyo tunajua leo masha Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam amefurahi. Falamma jalastu baina yadayhi, nilipokaa mbele yake sasa macho kwa macho, qultu, nikamwambia ya Rasulullah, nikasema ya Rasulullah, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allahi wa ila rasulihi, kwa furaha ninayo leo kutokana na tauba hii, msamaha huu, basi mimi mali yangu naipasua kipande kikubwa kutoka katika mali zangu mimi, nampa Allah, nampa Allah kwa shukrani, kwa shukrani, na nampa rasuli wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi rehma na amani zimwendee akamjibu akamwambia, amsik alayka ba'da malika fahuwa khairun lak, shika nusu baadhi ya mali yako, shika baadhi ya mali yako, baki na baadhi ya mali yako, usitoe yote, ni kheri kwako. Faqultu inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar. Khaybar ni kijiji kilikuwa cha Mayahudi pale Madina, kiliwahi kutokea ndani vita kutokana na wale Mayahudi walikuwa wamepinga mikataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya amani. Unaona? Basi Mtume sasa akaenda kuwatia adabu.
Kwa sababu watu wakipinga mkataba wa amani nchini ni watu waovu, na pale walikuwa Mayahudi na huku Waarabu wengine na kadhalika. Sasa Waarabu wale walikuwa wanashirikiana na Mayahudi kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu ili kuusambua Uislamu. Basi yu jamaa alikuwa na mali zake kule Khaibar, kipande cha ardhi kule, akamwambia basi hicho mimi nakiweka fi sabilillahi ya Rasulullah. Wa qultu ya Rasulullah inna Allah ta'ala innama anjani bisidqi. Sasa hapa anaanza kuwa mwepesi. Kwanza alikuwa akitoa salamu haitikiwe, akimiba anamtafuta Mtume sema labda watakutanisha macho, Mtume sema anageuka huku, akiwa huku anaangalia kule. Sasa hivi ile huzuni, ule uzito wa moyo umeondoka, anaona anachekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anaendelea mazungumzo matamu ya kumfurahisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambia ya Rasulullah, hakuna kilichonusuru ila ni ukweli. Hapa ndipo tulipokuwa tunataka ukweli. Sema ukweli popote pale bwana, Allah atakunusuru. Inna Allah ta'ala innama anjani bisidqi wa in min taubati alla uhadditha illa sidqan ma baqaitu. Na kwa raha ya tauba hii kukubaliwa na Allah, ya Rasulullah, natoa ahadi kwamba sitorudi kusema uongo, nitakuwa mkweli hadi kufa kwangu, ma baqitu. Fa wallahi, anaendelea kutilia mkazo maksudi, nia njema, ikhlasi yake. Fa wallahi ma alimtu ahadan min almuslimina ablahu Allahu ta'ala fi sidqi alhadithi mundhu dhakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akasema katika maisha yangu sijui yeyote au mtu hata mmoja katika Uislamu aliyepata matatizo kama mabalaa nilivyopata mimi, akamuwea mkweli Allah subhanahu wa ta'ala sidqi alhadithi, katika ukweli wa matamko, toka nilipomtajia mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ninakuahidi ukweli mtupu. Na hapa faida kubwa sana iko hapa, ni kwamba hakuna mtu anaweza kwenda katika maisha ya ibada yake akafikia kuwa mcha Mungu. Nisikilizeni kwa masikio ya nyoyo zenu, na mwambie kila mtu nyumbani kwenu, jirani, rafiki, nani, Muislamu yote yule. Unasikia watu wengine wanasema nifanyeje niwe mcha Mungu? Nifanyeje niwe ucha Mungu? Ni safari, lakini katika safari wewe si unafunga safari na pesa ya kula, si unafunga safari na nguo zako na nini, na utaishi utafikia wapi na vipi? Kwa nini katika safari yako ya ucha Mungu usijipi na wewe mipangilio? Mpangilio wa kwanza ni wewe kuwa katika ibada. Unaswali sala za fardhi, hauna suna. Unasali swala za magharibi na isha na alfajiri, lakini huna tahajudi. Una swali na Qurani kulu alau tabati tu, hutaki kuongeza zile zingine Bakara au zingine zile sura ndefu ndefu kidogo, hutaki. Nini? Uzito wa nafsi yako, uvivu. Shetani akwambia naam, baki hapo. Sio kipanda unanikimbiza. Imani yako na matendo mazuri vikipanda, mimi ninakimbia. Lakini ukibaki hapo hapo, niko tayari kukutia misukosuko mpaka unapunguza. Ulikuwa na swali kwa wakati unaacha, ulikuwa swali dhuhuri unaanza kuchangachanga na alasiri, vitu kama hivyo. Yani mtu anakwenda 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 anashuka mpaka anakanyaga imani yake kwenye miguu yake. Halali anaziona haramu, haramu anaziona halali. Hapa ni sikilizeni, Ka'b anasema nilimpa ahadi Allah, nikampa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sitorudi. Hiyo unaoka mstari mwekundu kabisa. Sasa sitorudi kuwa muongo, sitorudi kufanya ujanja ujanja katika fisabilillahi. Sasa na wewe kama una matatizo ya kuwa na msimamo, sema ya Rabbi, nakuahidi usiku na mchana, Nisaidie, a'inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika, nisaidie ya Rabbi, lakini swala tano kwa wakati wake sitoacha, siamu Ramadhani vizuri sana kwa masharti yake sitoacha, zaka nikiwa na pesa nitatoa ya Rabbi sitoacha, hija takwenda haraka sana kabla sijafa ya Rabbi. Wengine nasema oh, nikienda nitarudi ni madhambi. Unajijuaje? Maana wewe mtu wa madhambi. Ikiwa utakwenda kufanya hija unaogopa eti nitakwenda katika uzee, hutaki kwenda sasa hivi, basi ndio maana unajituhumu madhambi. Kwa nini usiende ungali hai? Unajua unabakiza siku ngapi? Na kama hukufanya hija wewe unazo noti. Ukifa unakufa maiti za kijinga zile. Mtume sasa alisema jahilia, yani maiti za makafiri. Kwa hiyo hapana kusema tunangoja kesho, la tuakhiri lal ghadi ma tastati an ta'malahu al-yawma, usicheleweshe eti kesho ndio utafanya. Wewe unajua unaamka, wewe una guarantee ya kuamka wewe. Ha? Shetani anachezea al-amal ile al-amali, yani kazi yetu ni kutaraji kwamba tutafika, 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 tutakwenda mwezi, mwaka, ni kadhalika. Hizi ni habari za shetani, hizi ni wasiwasi za shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ale, amua, chukua msimamo wa kuacha madhambi, zina, sijui utapeli, uongo, nini nini. Amua, amua, hautoyaacha haya madhambi. Kwa sababu unazungukwa na watu wa madhambi, mbele yako madhambi, nyuma madhambi, kulia madhambi, kushoto madhambi. Hutoacha madhambi kama hujaweka mpaka wewe. Jipe ahadi, jipe ahadi. Hili darasa kubwa sana kwa Kaab, unalihisi linamtoka moyoni, anatuambia sisi. Sisi madhaifu katika ulimwengu umejaa mitandao, uchafu mtupu barabarani, mchafu hivi. Alhamdulillah kuna baridi huku Ulaya, ndio tunashukuru Allah, wanawake wanajistiri, lakini wanawake ni watumishi wa shetani wengi. Allahu Akbar, wengi wengi, wanawake wengi bana, hata Waislamu wanavua wenye mamimba vitofu nje na mamimba matumbo nje. Ya ilaha illallah Muhammad rasulullah. Unaona wakati mwingine ukibaki nyumbani kwako ndio utasalimika, lakini unalazimika kwenda idara, unalazimika kwenda sokoni, unalazimika kwenda hospitali, unalazimika kutoka. Lakini tuweke mipaka mekundu, ndio siri kubwa Waislamu. Siri kubwa kwa mcha Mungu ni itakwa, ni kukinga. Unajiweka nyuma ya ucha Mungu, madhambi yako hapa, ucha Mungu kwa hapa, wewe unakaa nyuma, alafu unakaa kila mara ya Rabbi, ya Rabbi ninusuru, mpaka anakuambia je, nimeahidi ma baqitu, mpaka kufa kwangu. Ndio sababu ya kusoma hizi aya na hadithi, sio kujaza elimu vitabu vingi, sijui kujaza maaya na hadithi kwa wingi na qala ulama qala ulama wala ulama, sio hivyo. Hizo ni habari za ziada. Hii ndio ilmu ya kweli ya yaqini ya imani ya kuwa siddiqun au siddiqatun mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa peke yako unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Bila hivyo hatuwezi kunusurika na madhambi na jahannam, waliyadhu billahi. Hapa ndipo panatisha, panasisimua sana. Kaabu si ameona amepata tauba, la, nimenusurika, la. Ni kama vile naona mtu ndege imeanguka, watu wote wamekufa, yeye kapona. Kama ana akili anasema, Mola wangu, la. Unajua mtu kule nyuma katika ule mlango wa nyuma, nimesema kila mara milango hii inaungana, inaungana hii milango hizi bustani ni moja. Ukifungua mlango wa kutoka bustani ile Ikhlasi, unaingia katika mlango huu wa tauba na istighfari na vitu gani, unateremkia mlango wa subira pale, unafunga mlango na milango mingine inajifungua yenyewe. Ukifunga huu mlango mwingine unafunguka, ukifunga mlango ukiingia katika bustani, maana sasa acha milango yote wazi, acha bustani zako wazi, kimbilieni hapa tupate kupandisha imani, tuzichunge imani zetu kwa qala Allahu taala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bas tena fa wallahi, anaapa Kaabu anasema ma alimtu ahada min almuslimina ablahu Allahu taala fi sidqi alhadithi, sijaona mtu amejaribiwa amepewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa mkweli wa mazungumzo. Ndoa za watu wengi zinaharibika kwa uongo.
Sasa uongo unaweza kuupa mwezi, mwaka, lakini siku mmoja atagundua mwenzake katika uongo, moyo unaingiwa kiza na chuki na ubaya na vitimbi vinaanza, nifanyeje na mimi nimkomeshe? Mkiwa mnachangia mashirika ya kazi na nini, kuweni wa kweli, hesabu wekeni wazi. Mkifunga safari za kwenda kazini, kuweni wazi, usipige safari yako ukachanga na za kazi, nenda ya kwako peke yake na za kazi peke yake. Mkiwa mko katika jumuiya yoyote ile, shirika lenu kama hivi tunasema ma association ma vitu gani, ma asbel manini, association zetu ziwe na ukweli. Kama zikiwa na ukweli hazitoharibika, zitatimiza malengo. Kwa kuwa malengo ni mazuri, ni akheri, Allah anayaona na Allah anaona nia zenu. Ujanja unakuwaga unaharibu kila kitu. Ujanja, uongo unaharibu kila kitu. Huu ni usia kwenu nyinyi baada yangu mimi mwenyewe kujiambia. Hutokula ukamaliza wewe. Mwogope Allah tabaraka wa taala katika amana za Waislamu. Kikabidhiwa amana, fikisha. Inna Allah ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah anaamrisha watu kutimiza amana. Pesa moja, milioni, bilioni ni karatasi tupu, hizo ni hesabu tupu. Fikisha, Allah anakuona, Allah atakupokea, Allah atakupokelea, Allah atakufurahia, Allah atakupa pepo. Ya Rabbi, tujalie tuwe katika hawa watu, ya Rabbi, tuweze kufanikisha hapa duniani na akhera. Bas anaendelea kusema wallahi ma taamadtu kadhibatan, sikurudi tena wallahi tena, wallahi zake za ukweli hizi si zile wallahi za Kiswahili za Kiarabu, unasikia Waarabu kila kitu wallahi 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 wallahi, Senegale watu gani watu wallahi wallahi wallahi, hakuna cha wallahi, hakuna wallahi, hakuwagi jina la Allah, ni Allah. Unaapa wallahi, jina lake kamili kwa uzito wake, uzito kinywani, uzito moyoni, uzito katika fikra, uzito katika mwili. Jina la Allah linasisimua kwa mtu mkweli. Hapa ndipo na sisi tunapatia kupata harufu za uchamungu wa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unajua Allah alimchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ujumbe wake, lakini ujumbe ulikuwa ni mzito kiasi cha kwamba Allah akamchagulia masahaba wanamume kwa wanawake wa kweli, hawajali kufa fi sabilillah, hawajali mali zao, hawajali familia, hawajali chochote, ili mradi Allah awaridhie tu, radiyallahu anhum wa radu anhu. Wakampenda Allah, wakamridhia, wakamwambia Allah, sisi na vyetu ni vyako, sisi na mali zetu na familia vyako, fanya unavyotaka, tuamrishe ya Rabbi. Sasa wao ndio walimwambia Mtume sasa, ya Rasulullah, tunachoka, mara tuko na pombe, mara tuko msikitini, wengine wanalewa, kuna wengine. Ya Rasulullah, mwambie Allah tuharamishie pombe ya Rasulullah. Watu wenye akili wanapendaka kumwambia hivyo. Mwenyezi Mungu walimwambia Mtume sema tuombe kwa Mwenyezi Mungu atuharamishie pombe. Innamal khamru ikashuka, hakika pombe na nini na nini na nini, akaongeza na nyama za nguruwe na vitu vyote. Hivyo wao ndo waliomba. Hawezi kuwa na hali kama hizi kila saa kumweka Allah shahidi. Wallahi ma taamadtu, sikurudi tena kukusudia wala kusema kidhbatan, uongo hata mmoja, kidhbatan, japo mara moja. Mundhu qultu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaumi hadha, mpaka siku yangu, ila yaumi hadha, mpaka siku yangu ya leo. Wa inni la arju, kwa hiyo nataraji, na mimi kwa hakika nataraji, an yahfadhani Allah. Sikiliza sasa hapa, we piganisha uchamungu mkweli, amana nini, epuka maovu. Wakienda kwenye muziki kimbia, wakienda kwenye vipacheni party kimbia, wakienda kwenye sijui masware kimbia, baki nyumbani kwako, ni kheri kwako kuliko kuchanganyika na wale wakipigwa na gharka. Siku hizi kuna vimbunga, siku hizi kuna zilzala, siku hizi kuna radi, siku hizi kuna nini, kuna aina za kufa zisizojulikana.
Ghafla zinaisha ingia. Sasa yeye anasemaje? Wallahi niliomba, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba, inni la arju an yahfadhani Allahu taala fima baqiya, na mimi ninataraji kwa Allah kwamba atanipa nguvu za kubaki ni mudu cha Mungu, nibaki kwenye msimamo huu hadi kufa. Tusitoke hapa bila kuahidi hivyo. Tuziahidi nafsi zetu, tuahidi waliokuwa pembeni yetu, kila mara msimamo. Hakuna kushakiana kwenye ubaya wala katika madhambi. Mtu akiteleza anaitwa kaka, hivyo sivyo, dada, hivi sivyo, kwa mapenzi, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, lugha nzuri. Hata nyoka anatoka pangoni haje kukukomoa, lakini anakuja kukuchezea kana kwamba umemfurahisha kwa sauti nzuri, kwa maneno mazuri, anatoka pangoni. Maneno mazuri alimtoa nyoka pangoni, Waswahili wanakwambia. Qala fa anzala Allahu taala. Sasa hapa ndipo tunapata aya zile tulikuwa tunazihitajia. Allah anasemaje? Bwana Kaab anasema qala Allahu taala, Allah akasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra hatta balagha. Aya zikaenda mpaka innahu bihim raufur rahim. Laqad taba, kwa uhakika, lamu na qad vyote ni vya kuhakikisha. Katika lugha ya Kiarabu wanafunzi wanayapata haya. Laqad taba Allahu ala nabii, Allah alikwisha tu kuwapa tauba. Wa kwanza ni nani? Ni nabii. Na ikija samahani, ikija fi'lu madhi ya taba, maanake kabla hawa hawajafanya hivi, Allah anajua nyoyo zao hazitofanya hivyo kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wala kumuudhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa toka hawajafanya tauba imeshapatikana. Yani ni kama vile wewe unatayarishiwa tauba, ukifanya kosa tauba imeshafuta kabla wewe hujasema ni naomba toba ya Rabbi, narudi kwako. Tauba maanake kurudi kwa Allah. Halafu tena samahani, katika ilmu ya Kiarabu ukisikia tamko taba ala, hili linamhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa nabii yumo. Huyu nabii huyu anajulikana kwamba hana dhambi. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na yeye ameshasamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja kama angelikuwa ni mtenda dhambi, lakini ni maasum, kakingwa himaya, hifdhi, ulinzi wa Allah tabaraka wa taala, hawezi kutenda dhambi kama sisi. Sasa wakati wako vitani, kuna wale wamekwenda, kuna wale hawakwenda. Unajua, katika hali kama hiyo, kuna wengine wanasema kama yule sahaba alimwambia ya Rasulullah, wacha bwana, yule Kaabu amebaki kule Madina na katika mali zake na matunda yake na mambo yake. Sahaba mwingine akamwambia ya Rasulullah, hapana bwana, tunamwamini ni mtume. Unaona hapa kuna habari hizi na zile. Katika hizi habari ndio mnahitajia hawa watu tauba. Idhan idha taadda ila bimaana rujuu ila Allah, ukisikia tubu tubu, ya ayuha alladhina amanu tubu ila, tubu ila Allah, hapa ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ala maanahu qabila Allahu niyatin saliha, Allah ashapokea tauba kutokana na nia zilizokuwa nzuri.
Ya Rabbi, nikifanya dhambi nisamehe, nitakuwa sikukusudia kukuudhi, bali ubinadamu utakuwa umenitokea. Kwa hiyo tauba yako imeshatangulia dhambi yako. Somo refu, somo lizuri, somo zito. Allah anasema nilikwisha mkubalia toba ya nabii. Kwa heshima hapa hamwiti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwita nabii, na sote ndio tunamwita Rasulullah au nabii, cheo. Walmuhajirina, na wale waliokuwa pamoja naye katika wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Wal ansari, na wale waliopokea wakanusuru, wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale muhajirina waliotoka Maka na kwingine. Walifanyaje hawa? Alladhina tabauhu fi sa'ati al-usra, walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati mgumu, usra, asir, usr, wakati mzito, hewa jua kali mpaka chuma kigusa chango kinyaga unaungua. Wakati mgumu, watu wengine kule wanavuna, wanakula, wananemeka, wao wako katika vumbi za jangwani, wako katika jua kali, mpaka wanakuambia kuna mtu alikuwa akichinja ngamia wake, anarukia yale matiti ya ngamia, anakunywa kwanza yale maziwa kusudi walikuwa wanaona kifo kimewakuta. Kwa hiyo Allah aliwasamehe kwa kweli ni saa ngumu sana, hadi Allah akasema innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Allah kwa waumini wenye kurudi kwake kulaumu, kulia. Unajua tauba bila kilio Allah anakuona kama bado wewe bado, lakini ukilia mashallah, anaona kwamba moyoni mwako mkweli na nje yako ni kweli. Kwa hiyo hapa ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia wa ala thalathati alladhina khulifu, na aya inaendelea kwa wale watatu ambao walio acha kushirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakhalifu, hata idha daqat alaihimul ardu, hadi wakaona ardhi imekuwa finyu inawabana, bima rahubat, pamoja na upana, hadi Allah akafikia kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ule ukweli wa Kaabu unatajwa hapa, ukweli wa moyoni, ukweli wa ulimini, wa kinywani. Enyi watu mlioamini, mcheni Allah na mwe katika watu wa kweli, as-sadiqin. Kwa kweli, qala Kaabu, Kaabu akasema wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qat ba'da idh hadani Allah, Allah hajanipa neema katika neema alizonipa baada ya kuniongoza kusilimu nikawa Muislamu, baada idh hadani Allahu lilislam a'dhama fi nafsi min sidqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya ukweli niliyomwambia nikadili na ukweli mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alla akuna kadhabtuhu, kwa kuwa sikuthubutu kumdanganya. Fa ahlaka kama halaka, hapa ni fa ahlaku au fa ahlaka, fa an ahlaka, yani katika Kiarabu kuna mambo yanafichama, kuna fatha hapa, ukiwa kuna fatha basi kuna kitu kimefichama. Fa an ahlaka kama halaka alladhina kadhabu, inna Allaha ta'ala qala lilladhina kadhabu hina anzala alwahya sharra ma qala li ahadin. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anafaa kuambiwa kweli na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baina yetu sisi kwa sisi tusiwe waongo, watu wakahiliki kama walivyohiliki waongo mbele ya Allah tabaraka wa taala, waongo mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bas aya zinaendelea tu zinazungumzia haya, zinasema faqala Allah taala kuhusu wale waongo, sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim lituridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannamu Jazaan bima kanu yaksibun. Sayahlifuna, kuna wanafiki watakuja wataapa, ya Rasulullah, sisi tulikuwa na matatizo na kadhalika. Allah anasema wapi, mtakaporudi watakuja kukuapieni, lakin fa'aridu anhum, wapuuzeni. Innahum rijsun, kwa sababu wachafu, watu wachafu. Wa ma'wahum jahannamu, na watakufa waende kufikia katika moto wa jahannamu. Jazaan bima kanu yaksibun, kwa sababu ni malipo kutokana na yale walioyatenda, walioyavuna. Yahlifuna lakum litardau anhum, wanakuwapieni ili muweze kuwaridhia. Fa in tardau anhum, jueni kwamba mkiwaridhia, fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqin, Allah hatowaridhia kamwe watu wanaojibagua na wenzao, wanaopasua umoja wa Waislamu, wanaopasua umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa waende wao wabaki, hawatumike fi sabilillah, wale wasitumike. Hapa hakubali. Qala Ka'b, Ka'b anaendelea kumalizia, anatuambia kunna ulifna ayuha thalatha an amrin ulaika qabila minhum au qabila minhum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina halafu lahu. Sisi tulikuwa pamoja na wale wengine, lakini wale wakaapa uongo, sisi tukawa kweli. Fabayahum wastaghfara lahum, Ar-Rasul akawaamini akapokea kiapo chao na kuwaombea msamaha. Wa arjaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana hatta qada Allahu ta'ala fihi bidhalika. Ar-Rasul sallallahu sisi akatuwekea ukimya, akatupa muda kwa kutaraji kwamba Allah ataleta amri, hukumu iliyokuwa nzuri. Qala Allahu ta'ala wa ala thalathati alladhina khulifu. Ndio maana Allah akawataja hawa watatu wao wenyewe bila majina, lakini wanajulikana. Walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufuna anil ghazwi, na sio katika yale yaliyotajwa kwamba sisi tulikusudia kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na tusimfuate katika vita. Wa innama huwa takhlif huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana aman halafa lahu wa atadhara ilayhi faqabila minhu. Sio kwa ujanja wa kwamba tuliapa kwa uongo wala nini, la, tulikubali makosa na tukawa kweli. Hakika kuchelewa kwetu nama huwa ni kutokana na sisi wenyewe, na vile vile tukakabidhi matarajio yetu na mambo yetu na hali yetu aman halafa lahu, tukawakwepa wale walioapa kwa uongo. Waatadhara ilayhi faqabila minhum, na tukatoa udhuru i'tidhar kutokana na yale tuliyofanya, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wakampokelea kila mmoja wetu aliyeomba udhuru na ikawa wamenusurika. Hadithi ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na maimamu wetu wawili, Imamu al-Bukhari na Muslimu, wakasahihisha namba moja katika hadithi ambazo zilizosihi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pandisha kidogo, pandisha kidogo, samahani. Naam. Kwa hiyo kuna upokezi mwingine wa fi riwaya anna nabii sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamisi. Katika mwanzo huku juu Bwana Kaabu radhiallahu anhu hakutuambia siku gani, lakini upokezi mwingine unakuja kuzidisha ilmu katika hadithi kwamba alitoka na kwenda kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku ya Alhamisi. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamisi, na ilikuwa ni moja katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, kila akitaka kusafiri anatoka siku ya Alhamisi. Hiyo nayo ni faida nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi hapa tunakuta Kuna faida chache ambazo tunazipata. Kwanza, ahamiyatu sarahati lmuslim wa sidqihi, umuhimu wa ukweli, uwazi wa Muislamu katika hali zozote zile, kuwa mkweli, kuwa muwazi, hapana kuwa na lugha mbili, hapana kuwa na ikhlasi inachanganyika na uongo. Haiwezekani kuishi katika moyo mmoja. Pili, ahamiyatu ishtiraki lummati jamian limaslahatiha, ay maslahati lumma wa khairiha. Ni wajibu, ni muhimu kila mmoja, mwanamume kwa mwanamke, kijana kwa mzee, kushiriki katika maslahi ya kujenga, katika maslahi ya umma, ikiwa watu wote wanaweza kufanya, kila mmoja shiriki kutokana na nguvu zake. Tatu, jawazu ikhbari nasi fardan kana au jamaatan an tafriti wa taqsiri fi taati llahi taala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal imam. Ni lazima tujue kwamba inajuzu kufahamisha watu kama ni msikitini. Mtume sallallahu alikuwa na hiyo dasturi, kukisemekana mabaya yatakayotendwa kinyume na dini au yametendwa, basi pale pale anaita Waislamu wote msikitini, anawapa habari kwamba kuna watu wanasema kadha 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 kadha. Sio hivyo, anawakosoa kabla hawajatenda, na wale waliotenda yale mema zaidi wanadhani ni mema, kumbe amefanya makosa, basi anawakosoa. Lakini huwa alikuwa anaita watu msikitini, anawafahamisha. Na ndivyo hivyo inajuzu kwa imamu, kiongozi wa watu, kukitokea mtu mbaya, watu wabaya, lazima awafahamishe Waislamu wote kwamba mtu fulani au watu fulani wametenda ubaya au wanasema ubaya au wanapanga ubaya. Namba 4, jawazu idhari farahin shadidin inda taubati wal azimati ala adami rujui ila dhunubi maratan ukhra. Inajuzu kudhihirisha furaha kubwa kwa yule aliyejaliwa baada ya dhambi kuomba toba ya kweli. Lazima kufurahia na ndugu zako pia, rafiki zako wakufurahie, wafurahie. Hii yote ni kheri, inasaidia watu wengi kurudi kwa Mwenyezi Mungu na wakaomba toba na msamaha kwa madhambi ambayo waliotenda. Tano, sabru limami wala yatasarrau ila akhdhi alqararati walmawaqif alshadida hatta yanjaliya al-amru. Imamu wa watu, kiongozi wa watu, asipewi habari na pale pale joto na jazba na nini na haraka zikamshika, bali awe na subra, asiwe na haraka kuchukua msimamo mkali na adhabu na kadhalika, bali asubiri pole pole, habari ifanyiwe kazi kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hujurat, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, na katika kisomo kingine fatathabbatu. Ha? Enyi mlioamini, akija muongo kwa habari, hata akiwa ameleta habari za kweli, ni muongo tu, kwa sababu analeta habari za kugonganisha watu, za kusambua Waislamu, za kupasua umoja wa Waislamu. Muwekeni wazi na habari zake, pana kumficha. Kila mkificha mtu mbaya na habari zake, basi jueni kama baadaye mtajuta. Hivyo ndivyo mwisho wa aya. Aya inakwenda fatabayanu antusibu qauman bijahala, watu wengi watakuwa wajinga kwa ule ujinga, kwa ule uongo. Hata kama ni ukweli wa kuchonganisha ni haramu. Sema uongo wa kuunganisha Waislamu kuliko ukweli wa kuwatofautisha na kuwachonganisha na kuleta ghasia, shida katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema kifanya hivyo mkambainisha muongo huyo na habari zake kama si kweli, kama si nzuri, hazifai kuletwa katika umma, basi kama hamkufanya hivyo, antusibu qauman bijahala, watu wengine watakuwa na ujinga wa kweli, si kweli. Habari hizi vipi? Fa asbahu ala ma fa'altum nadimin, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, na mtaamka asubuhi nyote mmekuwa wajinga, na mnajuta kwa sababu ubaya umekwisha sambaa. Sita, yuamalu al-insan hasba dhahirihi, tuwe tunaishi na watu tuchukue dhahiri, uwazi wa maneno yao, pana kuchimba chimba kwenda kutafuta fitna. Chukua uwazi, amesema hakuiba basi hakuiba hadi siku habari itapatikana kwa ushahidi. Amesema siye, basi tusiwe tunakimbia kwa sababu tuna tabia ya kupenda magenge. Una habari nikupe sombe sijui nini, uongo unakuja. Ukisikia dada au kaka anakuanzia, unajua habari ziko mjini, uongo, mwambie sitaki hizo habari, kwa sababu unaletea fitna, unaletea uongo, unaletea ibilisi, unaletea roho mbaya, unaletea habari mbaya. Hata kama ni ukweli, wachana nao. Kama amefanya makosa, muombe dua aongoke. Kama hana kosa, usimsambazie habari ambazo hakukutuma kusambaza. Wapenzi wangu, napenda kila mara tuwe na hizi hali zisitutoke tukashindwa kuendelea mpaka peponi. Bas wayajuzu, muhimu tumeshazungumza toka juzi na jana na leo, tunamalizia kusema wayajuzu muqata'ata almutamarridi fi idha'i lummati hatta yantahi wayaslama nnasu min sharrihi. Vile vile inajuzu kumwekea mkazo mwovu asiyetaka kuacha uovu wake wa maneno na matendo katika kuuchafua umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inajuzu kumwekea embargo kabisa, yani anawekewa mipaka, hapa haingii, hapa haji, pale hatuendi na kadhalika, mpaka arudi. Hata tafika katika aya hiyo hiyo inaendelea kule mbele, makundi mawili ya Waislamu kwamba yasuluhisheni, kama kundi limoja halitaki suluhu lipigeni vita. Sikilizeni hapa, ha? Faqatilu lati tabghi hata tafia ila amri llahi, pigeni vita kundi lisilotaka suluhu. Huu ni uadui utaendelea, na umma wetu ni umma wa mapenzi, ni umma wa kushirikiana, sio umma wa kukatana, sio umma wa kukatana vichwa, sio umma wa kuchukiana, sio umma wa kuwekeana majungu, sio umma huu, sio huo. Nenda kwa Bani Israila kama wewe una tabia hizi, kama roho yako chafu, kama roho yako mbaya, nenda kwa Bani Israila, nenda kwa makafiri, nenda kwa Wabuda, nenda kwa wasingasinga. Hatukutaki katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni umma wa watu wema wanaojitahidi kuwa wema. Allah wabariki jamani, Allah wabariki. Kesho inshallah tunamalizia Jumatatu ijayo inshallah tunamalizia hadithi zilizobaki hapa. Namwomba Allah anijalie niwe nimefikisha ujumbe na umefika kama inavyostahiki. Nikiwa nimekosea mahala, namwomba Allah samahani, maghfira na tauba, na ni kosa langu mimi na shaitani, na kama nimepatia, Allah jalla jalalu ajalie kila la kheri, tuendelee kuwa tunafanikisha katika kupeana mafundisho, katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepokonya dakika 7, samahani wasikilizaji na wanafunzi na watizamaji.
Warahmatullahi. Naam, naam. Kwa siku ya leo shekhe, ningependa tusimamie hapo, maana naona hadithi imefika mwisho na faida umezilamba zote katika mafunzo ya hadithi. Nitaomba inshallah leo tusimamie hapo
Mashaallah,
kabla ya kumaliza darsa. Nakumbushe pia baada ya darsa hili kuna darsa lingine la Sheikh Abu Aziz kuhusiana na malezi ya watoto, nukta 40 ambazo zinatupelekea kujua ni vipi tutawalea watoto wetu katika malezi bora insha Allah.
mashaallah,
Muda mchache tu tutafunga hapa, alafu tutakuwa tunafungua tena dakika 2, mnaweza mkarudia tena na linki hii hii biidhnillah tabaraka wa taala.
mashaallah. Ah, ni hii linki mimi nilikuwa sijui kama ni hii inaendelea. Mashaallah.
Tuko na tatizo kidogo la Zoom, tunachukua kwa muda kuweza kusaidia hapa ili darasa lisiweze kukosekana kwa wanafunzi. Naam.
Kwa hiyo ni wataawanu ala albirri wattaqwa, au sio?
Naam.
Kushirikiana katika mambo ya wema na uchamungu, eh?
Naam.
Barakallahu fikum.
Baraka.
Kwa hiyo audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenye maswali yaweke inshallah siku Ya kufuata Allah jalla jalaluhu atakatujalia, tutajitahidi kuyajibu. Najua yapo mikono haikuinuka tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sallallahu ala nabiyyika wa rasulika Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.